Ongea, ongea. Songa.
Kwa majina mimi naitwa Sami. Na kuna kitu imenipa nataka kuongelea saa hii.
Funguliwa njaa, umedharau watu njaa.
Hii mambo ya, acha nianze na hii mambo ya Ng'ang'a. Niache Ng'ang'a anaweza piga baba ya mtu kofi mbele ya kanisa.
Babu wako utakimbia nayo Nairobi.
Maybe mtu ni watchman amechoka usiku amekuja kupumzika jioni arudi job na anampiga kofi.
Songa bwana. Huko ni
Wewe pia sema ukweli. Kanisa gani mtu analala? Ongea.
Kwa kanisa unaweza lala juu kitu umepeleka ni roho.
Fungua njaa, umedharau watu.
Akili ni yako. Eti anampiga kofi kama nani? Ng'ang'a ni nani hii Kenya bwana? Hiyo kanisa yake hiyo.
Komanda atamkujia.
Tutaamka asubuhi na kuiangusha.
Komanda atakukujia wewe.
Barabara pita hapa machokora waishi kwa hiyo kanisa. Namba 2. Kura ya hii gubernatorial ya Nairobi. Hakuna siku mtu atatuambia tupigie Sakaja. Sakaja ni nani, amefanya nini? Babu wako hapo tunamfikia. Hiyo ni yake bwana, apeleke huko hii miaka 5 imemtosha. Sisi kura tunapea babu.
Anajitaka.
Namba 10 alikuwa nani wewe?
Kura ni ya babu, hii ni gubernatorial.
Utaanguka na wewe babu wewe asubuhi wewe good.
Wewe hautapanga watu hapa bwana.
Boy, mimi ndio speaker.
Masai anaingia hapo. Wewe hutaongea hapa.
Wewe ndio unaingia.
Wewe unadharau watu hapa. Wewe utakimbia.
Wewe Omera nyamaza, mimi ndio napanga hii.
Masai ndiye anaongea, sio wewe. Bwana ngani waeka ufala.
Wewe Omera, wacha hiyo pressure yako.
Ini boringo Jacaranda ka.
So
Wewe ngojea masaa yako ifike.
Ini boringo. Kawuono.
wewe ndio unaongea namba 10.
Bwana ngani dharau.
Huyu unampatia namba 1 anaanza. Wewe si nilikwambia ni namba 1.
Ongea, ongea, ongea. Ini boringo ka.
Ongea, ongea.
Tukifika kwa hiyo nini ya presidential venye mmesema, unajua sisi kazi yetu ni kupiga kelele na kupweka.
Ohero tiyo gi ji marach ma oboringo ka. Ng'eni wajo media waling' ne osebedo kuwuoyo marach.
Uko na kura yako moja, kila mtu yuko na moja yake, ndiye anapeleka huko. Ukikombea kule kwa Western, iko Luo Nyanza ama Nyanza region na Mount Kenya na Rift Valley.
Wewe unganisha maneno haraka haraka. Sasa ni mbaya.
Ben. Ben.
Time bwana.
Ben
Endelea haraka haraka.
Mr. Speaker, acha niongee.
Sawa, ongea, ongea. Wewe una point.
Speaker, weka watu wenye wanaongea bwana haraka.
Okiole point achiel.
Tukisema kwa hiyo kura, ukiangalia saa hii tunaenda na hesabu ama numbers.
Ben ng'ama fuato.
Kuna watu wengi wameshika kura saa hii.
Then ng'a? Then ng'awa?
Tusipoungana pamoja tukue kitu moja, hii kitu inaenda na tunaona
Sarach bwana.
Sawa, sawa, sana.
ikienda na ishaenda.
Eh. Adhi luoko tie gwen odonjo e ot.
Ishaenda kwenda mahali inaenda iko. Hatuwezi sema ni huko ama ni wapi, lakini ishaenda.
Huyu jamaa ameongelesha watu vibaya.
Hii yako 10 bila breki ni wewe.
Unakumbuka ile siku alikuwa anasema kazi yako ni kurekodi, wewe unashika vitu hapo unafanyia media.
Wewe danganywa, ongea. 10 gani na hakuna kitu inafanyika hii Kenya?
Ana command nani si yako na simu.
Nini eti 10 bila breki? Hiyo ni yako, wewe weka breki.
Utakubali mchezo.
Amefanya nini ya kuweka hiyo breki hapo?
Ini
Sisimami, lakini na yeye hakuna mahali anaenda.
Bwana wewe uko wise bwana.
hautaongea hapa.
Hatukatai na hatujahurumia mtu.
Boy.
Amefanya nini ya kumpea hiyo 10?
10?
10 ni ya nani?
Record.
Kwa nini kule tano?
Kwa nini?
Kwa nini kule tano?
Thank you, Mr. Speaker. I want to address the congregation. First, I want to talk about Ng'ang'a. Ng'ang'a is not a pastor. Ng'ang'a is a business person. So we will not talk more about it. Concerning Nairobi gubernatorial seat, we want a young man. We want a focused leader, and that one is in Babu Owino. We are talking to team. He's a very ardent member of ODM. He's our father. We've seen what he has done in Westlands. We want him to join camp with Babu Owino. As youth, we are 75% of the population. We must dictate the politics of 2027. I cannot stand here and say Ruto tena because I've seen what he has done. We are saying if Governor Wamatangi can be found with that $13,000 in cash in his house
Ati umekuja kucheza na kamera hapo, lazima tuheshimiwe kama
Hey.
and 12 million Kenya shillings in cash, I think we must get rid of the old guards in this coming 2027.
Hey, how much is $13,000?
These are the leaders that are demoralizing our projects. These are the leaders that are taking our hard-earned resources and they are misusing them.
Hey.
I want youth in Nairobi. Let us have an agenda.
Yes.
Mimi personally, I'm saying Babu Owino, because Babu Owino, we have seen what he has done. To do sewer system in a slum is not very easy.
Yes. True.
The sewer system was not there before.
100%. Yes.
The MP for Embakasi East, he has done that, and that is a project which has been successful. We know about the bursaries he has been doing. We must support young men in the county of Nairobi.
Kabisa.
Talking about the tyranny of numbers of the Kikuyu community, that is a fallacy. There's nothing like the tyranny of numbers. Kenya, we are 57 to 60 plus million votes.
You're wise.
Kikuyu cannot be more than 10 million voters in Kenya. Kiambu County, we know the register of voters that was in 2022. There were about 1.5.